Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika mzinga wa nyuki. Mzinga wa nyuki ni mikate mizuri sana na original yake mikate hii ni from Yemen. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho. Kwa kuanza hapa ninaunga vikombe vitano, nitaweka sukari kijiko kimoja, chumvi kijiko kimoja cha chai, hamira kijiko kimoja cha chai. Nitachanganya vizuri hamira, chumvi na sukari. Baada ya hapo nitaweka siagi, nimeiyayusha kwenye microwave vijiko vitatu. Kama huna microwave utaiyayusha kwenye jiko lolote ulokuwa nalo. Baada ya kutia siagi utachukua muda kidogo ili ufikiche unga wako mpaka wote uchanganyike na siagi. Baada ya hapo utatia maziwa ya maji kikombe kimoja. Natia maziwa ya maji kikombe kimoja. Baada ya hapo nitaendelea kukandia unga kwa kutumia maji ya kawaida. Lakini kama una maziwa ya kutosha, basi unaweza ukakandia maziwa mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo maziwa kikombe kimoja na maji nitatumia kikombe kimoja na nusu. Kama wewe utaamua kutumia maziwa matupu, utatumia maziwa vikombe viwili na nusu. Tutakanda unga wetu kwa dakika 7 hadi 10 mpaka ulainike vizuri, mpaka uwe haunati mikononi. Unga ukikandika unakuwa haunati mikononi, wala ile sehemu ulokandia unakuwa haunati, haugandi. Unajua tayari unga wako umekandika. Baada ya hapo utaweka kwenye bakuli na utauacha hadi uumuke mara mbili yake au mpaka nusu saa pia inatosha. Then tutatayarisha chizi, na hii ndio chizi ninayotumia, inaitwa triangle. Ndio chizi nzuri, chizi ngumu kwa kutumia kwenye mzinga wa nyuki. Usitumie chizi nyepesi, tumia hii chizi ngumu ya triangle. Ziko brand nyingi, brand yoyote inafaa, muhimu iwe upate chizi ngumu. Nitaikata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kutia kwenye mzinga wetu wa nyuki, kwa sababu tutakata vibanzi vidunyudunyu, kwa hiyo na chizi iwe ndogo ndogo. Na hii ipo tayari, tutaiweka kwenye friji, usiweke nje, itakuwa laini. Utaiweka kwenye friji mpaka unga wako uwe tayari. Na baada ya lisali zima, mimi unga wangu tayari uko tayari, umeumuka vizuri, utauchanganya. Na baada ya kuchanganya sasa, tutaanza kutengeneza mzinga wetu wa nyuki. Nitatumia tray hii hapa pamoja na tray nyingine hii ya pasal. Mikate hii ni mizuri kwa biashara. Kama unataka kuanza biashara, anza hii biashara nzuri sana. Kwa hiyo utachukua kipande kidogo cha unga na cha cheese, utaweka katikati, utafanya kama hivyo, funika vizuri, hakikisha cheese yako haitoki, haionyeshi, ili wakati wa kuchoma isije ikaja ikatoka nje, ikayayuka, ikaharibu mkate wako. Kama nilivyosema, mikate hii ni mizuri kwa biashara. Unaweza ukafanya ukanunua vipasal vile vidogo vidogo, ukafanya ukatia kwenye vipasal vyako, ukaanza kuweka status, ukaposti TikTok. TikTok kuna wateja wengi sana. Biashara sasa hivi ni mitandaoni jamani, eh? Unafanya mwenyewe, unaposti, utapata wateja. Baada ya kumaliza utaiacha viumuke. Si umeona kuna nafasi nafasi, vikiumuka nafasi zote zitajiziba hizo, kusionekane na nafasi hata moja. Sawa, eh? Unaona sasa baada ya kuumuka zile nafasi tulioacha ndogo ndogo zote vimejiziba, vimegandana kwa pamoja. Kwa hiyo hapo juu sasa utapaka maziwa ama utapaka ute wa yai. Baada ya hapo tutakwenda kuchoma kwa dakika 20 kwa moto wa 180. Kama nilivyosema, utatafuta vipasal vyako, utatia, utaweka status, utapata wateja, utashangaa. Na mimi jamani nina TikTok pia natumia Fau Delicious. Kama hujanifollow TikTok, nenda pia huko kanifollow, maana huko pia na post recipe nyingine TikTok. Baada ya dakika 20 mzinga wangu nimeutoa tayari kama mnavyoona. Usiache ukapiga rangi sana, raha iwe rangi yake kama hivi light light. Halafu sasa natia yale maziwa ya sona, maziwa ya sona ama condensed milk. Utanunua yalioandika sweet and condensed milk. Utatia mwenyewe hapo. Tayari mandazi yako utanywea chai, ni mazuri sana. Kama kwa biashara mwenyewe utaposti, utauza, utapanga idadi ya, utaangalia vitu ulivyonunua, uweke gharama kiasi gani ili upate faida. Jamani tusikae tu, tuhangaike, maisha ni kuchakarika.
Sawa, ukichakarika alhamdulillah, Allah anakupa riziki. Eh? Riziki anatoa Allah, lakini hakupi tu ukiwa umekaa kitako hivi akaishusha kutoka mbinguni. Lazima kuwe na sababu. Sababu gani ipelekewe akupe riziki?